Talanta moja alishindwa kwa sababu ya kukata tamaa. Kama kuna dhambi kubwa katika kanisa Katoliki na kwa waumini wote ni dhambi ya kukata tamaa, despair. Despair, dhambi ya kukata tamaa ni mbaya sana. Umeona wazazi wamewasomesha watoto wao mpaka darasa hili la saba hawajakata tamaa. Naomba tuwapigie makofi wazazi. Mchezo wa mpira, timu mbili zilikuwa zinacheza mpira. Akakuta kijana anashangilia sana, anapiga makofi, anapiga vuvuzela. Padri akasema kwa vyovyote timu yako imeshinda. Akasema padri, tumepigwa kipigo cha mbwa. Akasema kwani ngapi ngapi? Akasema padri, 3-0. Akasema mbona unashangilia? Akasema nashangilia kwa sababu kipenga cha mwisho bado. Mchezo ukaendelea, kabla ya dakika 5 wakafunga goli la kwanza, ikawa 3-1. Wakaenda half time. Kipindi cha pili dakika ya 14 wakafunga goli la pili, ikawa 3-2. Dakika ya 27 wakasawazisha 3-3. Imebaki dakika 6 mchezo haujaisha, wakafunga goli la 4, ikawa 4-3. Akamwambia padri, nilikwambia kipenga cha mwisho bado. Na mimi napenda kuambia wanaohitimu kipenga cha mwisho bado. Na wazazi napenda kuambia kipenga cha mwisho bado. Usikate tamaa kumlipia school fees. Usikate tamaa kumtunza. Mtoto ni malezi, mtoto ni matunzo. Mwaka 1941 Winston Churchill aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza alienda kutoa hotuba katika shule yake ya zamani aliposomea, Harrow School. Walimtegemea, alikuwa ni waziri mkuu na mtu mashuhuri. Walitegemea hotuba yake itakuwa ndefu na yenye mambo mengi. Akatoa hotuba yenye maneno 8 tu, akakaa chini. Hotuba ilikuwa inasema, kamwe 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 usikate tamaa. Akamaliza hotuba. Ndio hotuba ndefu ya mwanasiasa kuwahi kutolewa duniani hapa. Hotuba ya maneno 8, usikate tamaa. Na mimi leo nawaambia wahitimu na wanafunzi wote na wazazi na walimu, kamwe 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 usikate tamaa. Huyu mwenye talanta moja alikata tamaa. Aliona huyu ana 5, huyu ana 2, akasema mimi kwa moja nitafanyaje? Lakini moja, kuna the power of one. Naomba tuseme the power of one.
The power of one.
Kwani ulimi si una ulimi mmoja? Mimi sinazungumza hapa natumia, nina ndimi ngapi? Na ulimi mmoja. Kaburi nyamazisha wapinzani wa Yesu. Kaburi moja tu, open tomb. Kaburi moja linamazisha. Moja tu. Ile kufafanua ndoto moja tu kumtoa Yosefu gerezani. Ndoto moja tu. Kwa hiyo neno moja linaanzisha safari. Moja ni ya kuanzisha safari, moja ni ya kunyamazisha. Huyu alikata